Wana benki alianzisha Elvis Ochieng Ochora, akaicheza kwa kichwa David Sakwa akaimaliza tachi tatu tu, kipa aliugusa, akaicheza Sakwa akaimaliza Kahata, three touches mpaka kwa lango. Move yao wana benki hawa wa KCB wakafaidika na goli pale. Francis Kahata wa Nyambura, Kalebolilo ameifikia Trevor na Pilato wa mchezo anaamua ni mkwaju wa penalti. Kitafsiri shua alikuwa anauendea mpira Trevor, kivuta kasi Trevor, Trevor umegonga chuma, Trevor naikosa, bado anao Posta Caleb Olilo Kalwes, lakini hii hapa nilitafsiriwa kuwa penalti, lakini Trevor Mondi Muga uligonga mhimili ule wa lango.
Haijaenda vile ambavyo ulikuwa umeipanga na haujapata goli. Ni mechi yako ya tano bila kuondoka na alama tatu. Na labda mechi ya leo, tatizo la leo kabisa limekuwa wapi, coach?
Nasema kwa mechi ya leo the main problem ya timu yangu imekuwa kufunga. Nikiangalia vile tumecheza, sisi tumecheza vibaya, tumecheza vizuri. Tumetengeneza nafasi zaidi ya tano. But kitu tu imekuwa ni makosa ni hatujafunga. But at least tunafika mbele ya goal ya opponent. But makosa ile tunafanya ni kufunga, ni kuomba tu wachezaji wangu tuko nayo calmness, tusijaribu kuharakisha na chance tunapata tu score. Kwa hiyo jaribu tu kwa tu scoring chance zetu. Juu tungefunga bao moja hii game sikudanganya tungeshinda. Kipindi cha pili sidhani KCB imepata chance, but kila chance tumepata ni zaidi ya tatu na hatujaweza kumanage kufunga hata moja. Pia saa ingine wasema pia ni luck ama luck kwa mpira, tumepiga chuma mara nne, but ni part ya football, tutajaribu kuwork sasa, bali gonge chuma igonge neti kwa mechi zetu zinakuja. Yeah.
Kitu gani ambacho unaenda kukifanyia kazi? Umesema kwamba kweli nafasi umekuwa mkizipata hamja convert, dirisha la uhamisho lipo wazi, labda Posta inakwenda kuingia kwenye soko.
Ah, kuna soko tunaingia sisi, tutafanya kazi na wale wako. Hatuna nafasi ya kuleta mtu mwingine. Hao wako tutafanya nao kazi to make sure tume complete mission yetu ya second leg. Juu sasa tunaangalia second leg kwanza weekend ijayo, na wale wale wako hapo hao ndio tunajaribu kufanya make sure wanajaribu kufunga mabao. Juu wamekuwa kama ufungi basi waanze kufunga mabao. Naweza sema tu hivyo.
Asante coach na kila la heri.
Asante pia, nashukuru.
Haijakuwa rahisi nikilinganisha hii mechi ya leo na ile ambayo tulicheza na Nairobi United. Leo kidogo imekuwa ngumu. Unakumbuka kuna wale wameumia hawakumaliza mechi, kuna hali ya kusuasua tulikuwa nayo, so nafikiri imekuwa ni mechi ngumu sana, lakini nashukuru Mungu tumepata point tatu.
Kitu gani ambacho unahisi kuwa umekifanyia kazi ambacho ulikizingatia leo na kimekupa alama tatu leo hii?
Haswa upande ya ulinzi, ukiangalia yule Maruti, Humphrey Mieno, wakati wote tulikuwa tunakosa zile mipira ama tukipoteza walikuwa wanashuka pale kwa defense ili kusaidia safu ya ulinzi. Tulikuwa tunatamani sana kupata hiyo clean sheet, na pia tulikuwa tunataka tukue more cautious ili tusiconcede tena. Manake unakumbuka tumecheza mechi tatu huu mwaka, hatukuwa tumerejesha ushindi wowote, hatukuwa tumesajili ushindi, lakini tunashukuru Mungu, alhamdulillah tumepata ushindi. Manake sasa tulikuwa tunajaribu kurejesha hiyo confidence, unaona, tukirejesha hiyo confidence then hiyo mechi ambayo inakuja at least tunaingia kama tuko na nguvu.
Umezungumza kwamba umepata ushindi wenyu wa kwanza na ni kweli huu mwaka huu ushindi unamaanisha nini kwenyu kama kikosi kizima cha KCB?
Kikosi kizima cha KCB, kila mmoja wetu ambaye anashabikia KCB, hii ilikuwa ni ya kochi wetu mkuu Matano, manake tulifikiria maybe tungemliwaza na ile ushindi ile mechi ya Nairobi United, lakini haikufanyika. Lakini vile tumepata hii ushindi, hii ilikuwa ni yake yeye, manake wajua tena mtu akimpoteza mpendwa yake kidogo hali ikui mzuri na kwa kuhuzunika, kusononeka, lakini sasa hii ushindi angalau inaweza kampatia furaha.
Asante coach, sitamalizia bila kuuliza. Leo mzungumzia mlinda lango wako Elvis amecheza vizuri leo.
Naam, amecheza vizuri sana, alikuwa na utulivu, hakupapatika. Amefanya kazi mzuri manake pia alikuwa anaongelesha wale wenzake pale kwa defense. Nafikiri amekuwa na wakati mwema. Pia nafikiri hali yake ya kuogofya ndio ilituma pia yule kijana akapoteza ile penalty. So nashukuru sana, amekuwa na game nzuri.
Shukran coach, kila la heri kwenye mechi zijazo.